Mungu uliyeanza na sisi Januari, sasa ni Disemba tarehe 22, bado siku chache sana, siku 8 tu tuanze mwaka mpya 2025. Baba, asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Si kwamba tumefanya mambo mazuri sana kuliko wengine, ila ni neema yako tu, umetuvumilia ukatupa neema. Tumefika leo tarehe 22, ni kwa neema yako. Hivyo basi sema na sisi siku ya leo ili tupate kuyafahamu yale ambayo tumejisahau, hatimaye tuanze moja kuyatendea kazi kupitia jina la Yesu Kristo. Mwamshe kila mmoja nia na fikra zake, aweze kukujua penzi lako, furaha yako, nini unataka sisi tufanye kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa kuwa utasema na kila nafsi na kila lugha na kila jamaa na kila kabila na kila mtu anayesikiliza somo hili popote alipo, atabarikiwa kwa kuwa wewe unataka kumbariki. Jina lako lisifiwe kwa kuwa unaanza nasi kwa Roho wako Mtakatifu na utamaliza pamoja nasi kupitia jina zuri la Yesu Kristo. Watakatifu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wetu Rungwe FM Radio 102.5, Mungu awabariki sana mahali popote ambapo unafuatilia mahubiri haya kwa njia ya YouTube, Isaya Kapagi TV. Mungu awabariki sana rafiki zangu mnao subscribe, Mungu awabariki. Na waona na wafurahia sana ndugu zangu pia ambao mna comment, Mungu awabariki sana. Endelea kufanya hivyo pale ambapo hujaelewa, naweza kuuliza swali, sio vibaya. Na Mungu awabariki wote ambao tuna share kwa wengine. Basi somo letu la leo, kumbuka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea mwaka 2024. Somo letu alilotupa Mungu leo, kumbuka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea mwaka 2024. Ndugu zangu wasikilizaji, mnaosikiliza mahali popote, kuna watu tunakosa baraka tele kwa Mungu kutokana tu na kukosa neno asante. Neno gani? Neno gani? Neno asante ni neno lenye maneno machache sana, lenye maneno machache sana, lakini lenye umuhimu sana. Ni maneno sita tu. Ni neno la muhimu sana. Kwa mfano, nisikilize kwa makini. Baba anapoleta zawadi kwa mama mkewe, nguo, chakula au kitu chochote kile, tegemeo na tarajio la baba, furaha ya baba ni ipi? Furaha ya baba ni kusikia neno asante sana, Mungu akubariki. Baba, ile neno asante lina motisha kubwa sana. Neno asante ni chachandu kubwa sana. Neno asante ni kichocheo kikubwa sana kwa baba. Pale baba anapomletea zawadi mtoto wake na akampa mtoto wake zawadi ya nguo, zawadi ya viatu, zawadi ya kitu chochote kile kilichochema, baba anatarajia neno moja tu. Neno gani wapendwa? Neno asante. Naomba tuliseme kwa nguvu. Neno gani kanisa? Neno asante. Lakini kwa masikitiko makubwa nazungumza leo, watoto wengi na wanawake wengi tumepoteza vitu vingi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya neno hili tu. Asante mume wangu, asante mke wangu, asante baba, asante mama. Watu wamepoteza ajira kwa sababu ya neno hili tu, kukosa asante. Mtu amekuita utoke mbali, akakutafutia ajira. Baada ya kukutafutia ajira, sasa umepata mshahara, badala ya kuchukua hata robo ya mshahara ukampelekea mtu aliyekutafutia kazi, ukamwambia Asante kwa kunitafutia kazi. Watu tumekosa, watu wamefukuzwa kwenye ajira kwa sababu hakusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa neno asante. Miaka ile ya nyuma, kipindi kile cha Sokoine, nakumbuka kuna baba mmoja wa Mbeya. Huyu baba alikuwa amechukua kitenge kizuri sana na akakiweka nje nyuma ya kile kitenge, akakivirigia kitenge cheusi, wanasema kaniki. Na yale mavitenge alikuwa mavitenge hovyo meusi sana, na serikali ilikuwa haiyafuatilii sana kwa sababu yalikuwa ni mabaya. Na kwa sababu mwanaume huyu kwa kumpenda mke wake ametoka Dar es Salaam, akaona ngoja nichukue kitenge kizuri, alafu akakiviriga ndani ya litenge libaya, akakisokota vizuri, afu akampelekea mke wake nyumbani Mbeya. Alipofika nyumbani, yule mwanamke alipokiona kile kitenge kile cha nje, alikasirika sana, hakufurahishwa na kile kitenge. Na hebu sikia wapendwa, yule mama, yule mwanamke mke wa mtu akamwambia mume wake, akamwambia, umeniletea zawadi gani hii uliyoileta? Hakujua kumbe ndani kuna kitenge kingine kizuri, ila kile ameficha ili serikali isije kumkamata njiani. Sasa kitu alichokifanya yule mwanamke akamwambia mume wake, kampe mama yako hicho kitenge. Utanileteaje kitenge cha namna hii? Mimi mwanamke mrembo namna hii unaniletea kitenge kibaya hiki? Akamwambia kampe nyoko. Kinyakyusa kampe nyoko ni neno lina maana kampe mama yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kampe mama yako. Yule baba alichokifanya akakichukua kile kitenge, kwa sababu mke wake amekosa shukrani, amekosa asante, akakichukua kile kitenge akampelekea mama yake mzazi. Basi mama alipokifungua, kufungua kwa ndani, akakuta waksi, kipindi hicho zinauzwa bei ghali sana. Akafurahi mama, akashangilia, akasema ndaga fijo mwanangu, ndaga fijo. Asante sana mwanangu, asante sana mwanangu. Zile habari zikamrudia mke mtu, akaambiwa mtoto wangu amenileta kitenge kizuri sana, ninashukuru sana kwa kuleta kitenge. Akamwambia kitenge gani? Kitenge kile kibaya cheusi. Akamwambia ndani kulikuwa na kitenge kizuri, hiki hapa. Akamnyonyorofia, akamwambia hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Yule mke wa mtu alikosa kitenge kizuri kwa sababu ya neno moja tu, asante. Ndaga fijo, songe la zigizigi, si ndio? Si ndio wapendwa? Napenda nihubiri watu wanaosikia, wanaoshangilia, wanaofurahi tunapoendelea, ili yale maneno ya gonge ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wamekosa zawadi kutoka kwa waume zao, kutoka kwa baba zao, kwa kukosa neno asante. Labda nitoe mfano kidogo. Labda nikuulize wewe msikilizaji unayesikiliza maneno mazito kama hayo. Je, unajionaje, unajisikiaje pale ambapo umebeba zawadi? Sasa unaonaje, labda nizungumze, unaonaje wewe ungekuwa wewe, umechukua zawadi nzuri, umechukua chakula kizuri, umechukua shati nzuri, umechukua suruali nzuri, umechukua chochote tu kile kitu kizuri, alafu moja kwa moja ukampelekea mtendewa kwamba nimekuletea zawadi hii, nimefurahishwa nayo, nikaona nikuletee zawadi hii. Halafu, hebu sema halafu, yule unayemletea zawadi akapokea ile zawadi, labda umeigharimia sana. Kwa mfano pengine ni shati la shilingi 20,000 au ni suruali ya shilingi 20,000 mpaka umeishona, au pengine ni viatu vya shilingi 40,000, shilingi 30,000. Na sasa amekuletea zawadi namna hii, katoka safarini au katoka mjini, amekuletea zawadi ya namna hiyo. Halafu, hebu sema halafu, yule mpokeaji anapopokea ile zawadi, akaipokea kimya kimya na kuiweka mezani pasipo kusema asante.
Nashukuru kwa zawadi ulioniletea. Hivi ningeuliza swali kwako, ungesemaje? Umempelekea mtu chakula mezani? Umemchukulia mtu chakula ukampelekea chakula mezani. Ni mgeni, umempelekea chakula, umepika kwa jasho, umechoka kupika, alafu nampelekea chakula mezani, anakiangalia hivi namna hii, alafu anakuangalia na wewe unaondoka zako kimya, alafu anaendelea kula chakula, akimaliza anaacha sahani hapo hapo, halafu anaendelea na shughuli zake na kazi zingine. Inzi wanachezea vile vyombo, wakati nyumba hiyo anaifahamu ni nyumbani kwao, au anaweza kuchukua vile vyombo akavirudisha mahali vinapokaa. Au huyu mtu angechukua tu nafasi wakati unamletea chakula akakwambia asante na shukuru kwa chakula, ni motisha kubwa sana. Unasikiaje mpendwa? Kwa haraka sana moyoni utasemaje? Labda huyu mtu hakuwa na shida hii ya chakula, si ndio jamani? Labda huyu mtu hakuwa na shida na hiki nilichomletea, yumkini anavyo vitu vingi, ndio maana nilipomletea ameona haina haja kunishukuru, si ndio jamani? Mawazo yatakuwa ni mengi, lakini ni rahisi kusema pengine hakupenda hii zawadi niliyompa, si ndio jamani eh? Hajakipenda hiki chakula nilichokipika. Huyu mke wangu, huyu mume wangu nimemletea chakula kizuri namna hii, nimejitahidi, nimekaangiza, nimechomwa na moto, na mafuta yamenirukia mpaka ngozi imebabuka. Sasa naona mume wangu hajapenda chakula hiki, nafikiri pengine hana njaa au hajafurahia chakula au huko alikotoka ameshiba. Na kuhakikishia kesho mwanamke huyo aleti chakula. Uongo kweli? Atakiweka mezani ukachukue mwenyewe, si ndio? Nasema si ndio? Nasema si ndio? Nataka tuitikie katika jina la Yesu. Unaweza kufikiri kwamba labda anafikiria kwamba kuna kitu najipendekeza kwake, kuna kitu najipendekeza kwake, kwa hiyo natafuta upendeleo fulani, ndiyo maana nimemletea. Kutakuwa na mawazo mengi, kutakuwa na mawazo mengi. Lakini mwingine utaweza kufikiri kwamba huyu baba ana kiburi. Uongo kweli? Uongo kweli wapendwa? Nimemletea chakula, nimemletea zawadi, nimemletea kitu hiki kizuri. Sasa hawezi hata kusema asante. Neno asante linafunga mlango, na yule mletaji moja kwa moja atasema huyu jeuri, huyu ana kiburi, huyu anajihesabia haki kwamba anastahili kuletewa chakula, anastahili kuletewa zawadi, anastahili, yani ni kama mheshimiwa fulani. Mwisho, kesho sikuletei zawadi. Hakika katika jina la Yesu sikuletei zawadi. Mimi sileti zawadi. Usiponishukuru nikikuletea, mimi ni baba, nikikuletea zawadi usiposema asante, imekula kwako mazima, hutaona zawadi yangu. Utakaa mpaka uje ujute useme sikushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo, kukosa neno asante ni chanzo cha laana, cha kuchukiwa, cha umasikini na kutokujaliwa na hata kupotea kabisa. Na mtu anaweza kukufukuza tu nyumbani kwake, usije nyumbani kwangu. Shida ni nini? Huna shukurani, huna shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa na mtu baki, kwa mfano, sio mama yako, sio baba yako, ni mtu tu amekupenda, amesema kae na wewe, anaenda kutafuta chakula, anarudi nyumbani, unamuona yule pale ameshika mzigo wa chakula au mzigo wowote. Huendi kumpokea baba yako, huendi kumpokea mama yako na kumwambia baba, pole, asante kutuletea zawadi. Baba kesho hataleta tena. Bwana Yesu asifiwe. Hataleta tena. Nisikilize niwaambie, hata kama umeajiriwa, unapopewa mshahara, sema nashukuru bosi kwa mshahara niliopokea. Sema siku hizi pesa inapitia benki, lakini ni vizuri kumshukuru bosi aliyekuajiri hata mara moja, hata mara moja kwa mwaka.
Unajua kwa kufanya vile unatafuta upendeleo, na utapendelewa kweli, na utapendelewa, watu watafukuzwa hapo kazini, wewe utaachwa. Kwa sadaka yako chache tu unampelekea bosi, umepata 800,000 kwa mfano, ukasema potelea mbali, baada ya kutoa zaka shilingi 80,000 nimebaki na 700,000 na 700,000 na kadhalika. Unachukua laki nzima kwa mwaka mmoja unampelekea bosi. Bosi, nimeona nikupe hela ya kusherekea sikukuu ya mwisho wa mwaka. Bosi atakuangalia kuanzia kichwani mpaka waya ya miguu, atajua huyu jamaa anajua anachofanya. Siku linatokea lidandasi pale ofisini, wataondolewa wote. Wewe sadaka yako itanena mema katika jina la Yesu. Waswahili wanasema wema naongea kama nauma, wema hauozi. Haleluya. Nasema hivi, tangu tungali watoto wadogo, tuwafundishe watoto wetu shukrani kwa baba, kwa mama, kwa dada na kwa kaka. Sio nidhamu hata kidogo. Mtoto, dada amepika chakula, amemtengea mtoto, amekula, alafu anaacha vyombo hapo hapo, anakimbia mbio na maji amenawa, anaacha hapo hapo, alafu anakimbia anaenda kucheza, alafu baadaye atarajie dada atapika tena ampe chakula. Huyo anasubiri mkongoto. Uongo kweli? Anasubiri mkongoto. Lazima tuanze na msingi huo mapema. Wako watu wanafukuzwa vibarua sasa hivi, wanafukuzwa kazi, hawapendwi na jamii. Ukikaa hapo anakuambia ondoka, hatupendi. Hawakuambii tu. Tabia ya kutokushukuru, tabia ya kufanya mambo kujiona unacho wakati huna shukurani kwa hao wanaokutendea. Huna shukurani hata kama umetenda haki kiasi gani. Kwa mfano, umeingia kwenye basi, umetoa shilingi 1,000 kwa mfano, nauli ni shilingi 600. Konda anakurudishia chenji shilingi 400. Shukuru. Angeweza kukukata akakwambia mimi hujanipa hela, lakini shukuru, mwambie nashukuru konda kwa chenji ulionipa. Lakini tabia mbaya tuliyojizoeresha, na tabia mbaya hiyo imeendelea kwenye jamii. Mtu anachukua tu chop chop. Sio tabia nzuri mbele za Mungu. Mungu anataka tuwe na asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na nini watu wa Mungu? Tuwe na nini kanisa la Mungu? Tuwe na asante. Ukipewa maji ya kunywa, shukuru. Shukuru, asante na shukuru. Umepewa maji, umeomba maji mahali, shukuru. Umepewa choo, jamani nimebanwa kidogo, naomba choo. Unaingia kujisaidia, ukitoka mtafuta aliyekukaribisha, mwambie asante, sema asante. Ukipewa lifti, sema asante. Ukipewa simu na mume wako, sema asante na shukuru mume wangu. Ukipewa nguo, sema asante na shukuru. Chochote unachopewa mwambie asante. Haleluya. Wewe ni mgeni, umeenda mahali popote duniani, wewe umeenda mahali pale, alafu wamekukaribisha wenyeji wako, sio ndugu zako. Wamekuandalia kitanda cha kulala, wamekuandalia maji ya kuoga. Kumbuka nyumbani kwako unalipiaga bili ya maji. Kumbuka nyumbani kwako unafuaga mashuka. Kumbuka nyumbani kwako gharama zote unazijua, hata kudeki choo unajua unadeki nyumbani kwako. Unapofika ugenini, lazima vitendo hivi ujue, ukumbuke. Kuna watu wamedeki huko choo, kuna watu wametandika hicho kitanda, kuna watu wamefua hayo mashuka. Sharti kila mmoja uzungumze maneno haya: asante kwa kunipokea. Haleluya. Asante kwa chakula mlichonilisha siku 10 nimekaa hapa. Asante kwa maji niliyokunywa hapa. Unaweza kujumlisha ukasema nashukuru kwa vitu vyote ambavyo mmevitenda. Na mimi huwa naongeza neno lingine, nasema hivi: yale mabaya naomba mnisamehe, lakini yale mazuri naomba myapokee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru, shukuru, shukuru. Ukienda kwa watu kashukuru, usionyeshe tabia mbaya. Ni tabia mbaya kutokushukuru, ni tabia mbaya, sio nidhamu. Umefika kwa watu wamekupokea, umelalia mablanketi mazuri mazuri, nyumbani kwenu huna, alafu unatoka hujatandika kitanda, waje watandike wenyewe. Unatoka bila shukrani, unaondoka huyo, unaenda. Hapana. Yuko rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, alinishangaza sana. Yeye alipolala mahali pale alipopokelewa, siku ya kuondoka, anajua anaondoka saa 12, aliamka saa 11. Wenyeji hawajui. Akachukua mashuka yote alikuwa analalia, Kanunua sabuni ya kwake kwa hela yake, alafu alifua yale mashuka akayaanika kwenye kamba, maana kamba si zipo hapo nje. Hiyo ni shukrani ya namna gani, ndugu zangu? Walipoamka wenyeji wake, kwanza walishikwa na butwaa kwamba huyu mtu anafanya nini. Hiyo ndio asante. Amina. Mshike jirani yako, mwambie asante na nguvu, rafiki yangu. Tafute mwingine, mwambie asante na nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mzima asiye na shukrani ni kero, ni huzuni, tena ni aibu. Kutokuwa ni shukrani ni kitendo cha kujihesabia haki. Kutokuwa na shukrani, nasema ni kitendo cha kujihesabia haki, kujiona una haki, unastahili, unastahili. Ndio maana huwezi kushukuru, huwezi kumwambia mtu asante, kwa sababu una kiburi. Ndio, una kiburi cha uzima. Unamwona kila mtu anafaa kukutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kila mtu anafaa awe chini yako. Huoni kwamba Biblia imesema anayejikweza atashushwa na anayejishusha ndiye atakayekwezwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyesema asante, naomba ukumbuke, hana heshima, hana nidhamu, hana utu, amejaa kiburi, amejaa kujihesabia haki. Wapendwa, nisikilize, kusoma sio mwisho wa maisha. Wako watu ambao hawajasoma wana maisha bora sana. Usije ukajidanganya ukasema mimi nimesoma na PhD, mimi nimesoma na masters, mimi nimesoma na digrii ya kwanza na digrii ya pili, mimi nimesoma. Sawa, umesoma. Hata kama una elimu kiasi gani, elimu yako uitumie vizuri kwa watu wasio na elimu. Bwana asifiwe. Ndio, mtu mwingine anaweza kusema mimi ni msomi, kwa hiyo siwezi kushukuru. Utafukuzwa kazi. Utafukuzwa kazi. Na hii ndiyo chachu imetujaa Watanzania na watu wengine mahali popote. Hatuwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa kutoa sadaka, kumwambia Mungu asante, asante Mungu kwa wiki hii, asante Mungu kwa mwezi huu, ukashukuru asante Mungu. Hatuna shukrani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu hakuna neno asante, hakuna neno asante. Tumelaaniwa. Unaweza ukasema mimi nina kifungo. Unaweza kusema mimi nina laana fulani. Ndio, una laana ya kutokushukuru. Neno asante limebeba baraka. Neno asante limebeba marupurupu. Neno asante limebeba nyongeza. Neno asante limebeba lete tena. Haleluya! Nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Kumbuka hilo sana. Kumbuka kuwafundisha watoto wako wadogo. Ameacha maziwa, mwambie kile unachompa aseme asante. Tuwaambie watoto wetu hawa wa miaka 10, wa miaka 8, popote wanapokwenda waseme asante kwa walimu wao, waseme asante. Unapomaliza chuo, nenda kwa mkuu wa chuo, nenda mwambie mwalimu asante, nimesoma nimemaliza. Sekondari hivyo hivyo, mwambie mwalimu narudi nyumbani nimemaliza masomo, asante. Jitengenezee hicho kitu. Huwezi kujua huyo mwalimu mkuu anaweza kubadilishwa section akapewa idara nyingine mahali pengine, na hapo ndipo kuna ajira. Na wewe unaenda kutafuta hiyo ajira, unamkuta yule yule mwalimu. Kwa sababu ulimshukuru utapata kazi, kwa sababu hukumshukuru atakuona huna utu, atakuacha, hataweza kukusaidia. Kuna mtu ananielewa? Aseme haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nataka nikwambie kitu kizito kidogo. Wewe na mimi, sisi ni udongo, sisi ni mavumbi. Sisi siku yoyote na saa yoyote tunaweza kufa wakati wowote. Na ukijua hilo, utakumbuka kwamba kuna hospitali kubwa ya rufaa inaitwa Muhimbili. Ukijua hilo, kuna watu wengi sana wamelala pale hospitalini. Wengi sana wanaumwa, wengine wamekatwa miguu, mikono, wengine hawana macho kabisa, na wengine wamefanyia operation, matumbo yao hayafungi. Kwenye mahospitali yote ya rufaa katika nchi yoyote unaijua wewe, kuna wagonjwa wengi, wengine wana miezi 6, wengine mpaka mwaka, yuko hapo hospitalini hajatoka. Jaribu kufikiri, kwa nini wewe? Kwa nini mimi niko hai mpaka leo? Kwa nini wewe na mimi tu wazima mpaka leo?
Kwa nini sisi tupo hai mpaka leo hii? Kuna watu wamejifungua wamekufa. Kuna watu wamejifungua wamepata fistula. Kuna watu wana matatizo, wanaumwa, wako mahospitalini. Sasa jaribu kufikiri tu, kwa nini mwisho wa mwaka unapofika namna hii, kwa nini tusiende mbele za Mwenyezi Mungu aliyetuumba, muumba wa mbingu na nchi? Kwa nini tusimwambie Baba uliyezifanya mbingu na nchi, mimi nafsi yangu ninakushukuru, ninasema ni asante, asante kwa pumzi niliyo. Yesu asifiwe wapendwa. Kwa nini tusiende kwa huyu Jehova? Kwa nini tusiende kwa huyu Baba wa mianga? Kwa nini tusiende kwa huyu Baba wa milele? Kwa nini tusiende tukamwambia Baba, Baba, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe rafiki yangu, naongea na wewe dada yangu. Kwa nini tusichukue tendo la imani, tendo la shukrani mwisho huu wa mwaka 2024? Kwa nini tusiende kwa Baba wa mianga? Kwani sisi tumefanya nini zaidi? Au kwa kuwa sisi tunastahili sana, kwa hiyo hatuwezi kwenda kumshukuru Mungu? Je, sisi sio wanadamu kama wale waliogongwa na bodaboda barabarani? Je, sisi sio wanadamu kama wale walioanguka wakapata ajali? Je, sisi sio wanadamu kama wale walianguka na basi wakafa? Je, sisi sio wanadamu wale walienda kujifungua wakafariki huko hospitalini? Je, sisi sio mabinti ambao kuna mabinti wamekufa vyuoni? Sisi sio mabinti ambao wengine hawako wamekufa? Tunasikia nchi mbalimbali mabinti wamekufa, vijana wamekufa. Sisi je, tumewazidi nini hao? Sisi wanandoa tumewazidi nini hao ambao wameachana na ndoa zao? Mwanamke yuko kwao, mwanaume yuko kwao. Sisi tumewazidi nini? Jaribu kupiga picha, wewe hapa una nini cha zaidi?